Tutafungwa. Si, of course tunakubali kwamba Simba is one of the biggest team. Al Ahly mwenyewe anafungwa. Huyu tunayesema leo ni mbovu alimfunga I'm sorry, walicheza dabi sijui na timu gani, mimi niliwaangalia. Alifunga goli, waliwafunga goli moja. Kwa hiyo is one of the best team. Sisi kwenye kundi letu ni wagumu. Sisi tunasema Stade Malien tunawaweza. Jana wamedraw na Esperance de Tunis, timu ya nne sijui ya tatu. Seriously, tuache haya mambo. Hivi tunaongea kwa sababu ya miemko. Na of course jana Yanga alicheza mpira mzuri. Mimi I have to say this, Yanga alicheza vizuri. Watani attack, hawatani attack, I don't care.
Leo mlikwama wapi katika uwanja wenu wa nyumbani?
At some point, unajua kuna sehemu yeye mwenyewe kocha anachanganyikiwa, lakini hatumsemi vibaya. Mpira ndo ulivyo, una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kudraw. Tusiwe mashabiki tukiwa, sikiliza, I don't want interruption please. Tusiwe mashabiki kwamba tukishinda kocha ni mzuri, mpira matatu, akifungwa aondoke. Tuache. Sisi sio timu ya kwanza kufungwa nyumbani. Nakumbuka last time tulifungwa na Raja Casablanca 3 na tulipita tukupita, tulimtandika Vipers kwake. Tukaja hapa tukamtandika kwa kishindo. Yani tuache haya mambo. Sio kwa timu hii kivipi? Mimi sitaki interruption na mtu. Sitaki timu hii. Timu hii ndio tulienda nao finali mwaka jana. Hao hatujui. Almost 14 players walikuwa wageni. Okay, Jefa, sijui Mukwala, sijui nani. Yani mimi nichukue tu hii nafasi kusema let's calm down. Yani mimi najua watu wamepanic kwa sababu jana Yanga amefunga, Instagram itaongea nini? Tuache. Yanga wamecheza vizuri. Mimi I have to admit this. Walicheza vizuri. Of course kuna sehemu kwa mfano alikosea alivyoanza na nani? Na Joshua Mutale, kwa sababu kuna nafasi unaona angekuwepo Soa zile pasi anazopiga Morris Abraham. Lakini we don't know, maybe Mungu alipanga iwe hivi. Hatujui nini kitakuja mbeleni. Tulipigwa chuma tatu dada.